Keti.
First of all, I would like to thank God Almighty for giving me this opportunity to stand before you.
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kunipatia fursa hii ya kusimama mbele yenu.
Secondly, I want to acknowledge Apostle Nyeka, his wife, and the Nyeka Ministries,
Jambo la pili, napenda kumshukuru Mtume Nieka na mke wake pamoja na huduma ya Nieka,
all the pastors, apostles, evangelists,
wachungaji wote, mitume, manabii, wainjilisti
all the leaders present here,
na viongozi wote walioko hapa,
my husband, the team from Ndola, from Zambia,
mume wangu, timu kutoka kule Ndola, timu kutoka Zambia,
the team from Kenya.
timu kutoka Kenya.
Let me just say, all protocols observed.
Tafadhali itifaki imezingatiwa.
I'm so excited to be here.
Niko na furaha kubwa sana kuwa hapa.
I was just hearing about Tanzania, Tanzania, Tanzania.
Nilikuwa ninasikia tu habari za nchi ya Tanzania,
But the Lord has blessed me and I am here.
lakini hatimaye Bwana amenibariki na tena niko hapa Tanzania.
And I happen to love this country.
Na kwa kweli nimeipenda nchi hii.
I love the people of Tanzania.
Ninapenda watu wa Tanzania
Just like I love the people of Congo.
kama vile pia napenda watu wa Kongo,
And I'm now in love with the people of Kenya.
na sasa pia nawapenda pia watu wa Kenya,
And I love women.
na pia ninawapenda
You did hear me?
wamama. Mmenisikia?
I am saying I'm a woman who loves women.
Hamjanisikia? Nimesema mimi ni mama ninayependa wamama.
Hallelujah.
Haleluya!
You know,
Unajua,
I love Pastor Nyeka and his wife.
ninampenda sana Mchungaji Nieka na mke wake.
Let me just say the Nyeka movement, the Nyeka ministry.
Acha niseme napenda sana harakati ya uvuguvugu la Nieka, familia ya Nieka.
You know, this man has risen up publicly without fear or favor.
Huyu mtumishi wa Mungu ameinua watu wenye hofu ya Mungu.
He has risen to support women.
Mungu amemwinua kwa ajili ya kusapoti wa mama.
He has risen to make women understand who they really are.
Mungu amemwinua ili awasababishe wamama wajitambue, wajue kwa hakika wao ni kina nani.
Apostle Nyeka has risen, to make women realize the potential that is in them.
Mtume Nieka Mungu amemwinua ili apate kuwatambulisha wanawake kile kipawa au karama ambayo iko ndani yao.
Do we have women here?
Kuna wanawake hapa?
You people, I'm saying, Apostle Nyeka has risen up, to help us women to understand who we really are.
Jamani wanawake, Mtume Nieka Mungu amemwinua ili atusaidie kujitambua kwa hakika yake, kujitambua sisi ni kina nani.
This world has restricted women to just bearing children and good in sex and also to doing house chores.
Hii dunia imewekea wanawake mipaka ati kwamba tu ni kuzaa watoto na kwenye eneo la kuweza kufanya kujamiana na pia kuweza kuishia jikoni.
But the Nyeka movement or the Nyeka ministry with its leadership
Lakini kwenye vuguvugu la Nieka pamoja na uongozi wake,
has said no to that.
ili vuguvugu limesema hapana kwa hilo.
It's because they've seen the importance of women.
Ni kwa sababu wameona umuhimu wa wanawake,
They have understood what God has placed in us women.
wameelewa kile ambacho Mungu ameweka ndani ya wanawake.
This is the Nyeka
Hiyo ndiyo huduma ya Nieka.
A round of applause for Apostle Nieka.
Tafadhali makofi kwa Mtume Nieka.
Thank you so much, Papa Apostle Nieka.
Asante sana baba.
Thank you for recognizing who women are
Asante kwa kutambua wanawake ni kina nani
and the potential that we have.
na kipawa ambacho wanawake tunacho.
It's in that vein
Ni katika imani hiyo
that I've been asked to preach about
ya kwamba nimeombwa ninene kuhusiana na hilo.
a call to a complete woman.
Yes.
A call, uwite.
Mwito.
Calling, calling.
Mwito wa kuwa mwanamke mkamilifu.
Yes, a call to a complete woman.
Mwito wa kufikia mahali pa kufikia ukamilifu wa mwanamke, mwanamke mkamilifu.
You may ask me, if you don't have a, to say, if you don't have that call, or if you haven't answered that call, does it mean that you are incomplete?
Unaweza ukaniuliza mimi, Hii unaweza ukajiuliza ukaniuliza kwamba kama hujaitikia huo mwito wa kuwa mwanamke mkamilifu, inamaanisha je, wewe sio mkamilifu?
Let us go to the Bible and find out to answer that question.
Acha tuende kwenye Biblia na tupate kujibu swali hilo.
We are going to go to the book of Proverbs 31.
Tutaenda kwenye kitabu cha Mithali 31.
Proverbs 31.
Mithali 31.
Proverbs 31, I won't read the whole passage, but Proverbs 31 verse 1.
Mithali 31 mstari wa kwanza.
Yes, I'll just read because you have your own Bibles due to time. So Proverbs 31 verse 1, and I read, the words of King Lemuel, the prophecy that his mother taught him.
Maneno ya Mfalme Lemueli, mausia aliyofundishwa na mama yake.
It's all right, even if you don't. They have their own Bibles. And we jump to verse 10, where it is saying, Proverbs 31.
Mithali 31 tunasoma mstari wa kwanza, tutarudi.